Tiketi nyingi zimekwisha kabla hata mkutano huu wa waandishi wa habari haujafanyika, kabla pia club haijafanya official communication ya kutaja hela za viingilio watu kulipa kwenye majukwaa. Yaani ilitokea tu baada ya mechi ya Al Hilal pale Mauritania, tukapata ushindi wa goli 1-0, na tayari wenzetu wa Ncard walikuwa wameshaweka mechi hii kwenye system. Ikatokea tu wanayanga wakaanza kuzishambulia tiketi. Mtu alikuwa anaingia tu kwenye system kwenye simu yake anakuta VIP A ni shilingi 30,000 analipia. Anaingia anakuta VIP B ni shilingi 20,000 analipia. Hili jambo halijawahi kutokea, limetokea kwenye mchezo huu. Kabla club hatujatangaza officially, lakini wenzetu wa Ncard wameshaweka kwenye system, wanayanga walishanunua tiketi. Kwa hiyo nianze kwa kuwapongeza sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Mmeonyesha kwa vitendo kwa kiasi gani tunaitaka mechi ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Na hiyo ndio inanipa kiburi cha kukaa hapa na kuwatangazia kuwa tiketi za VIP A tayari zimeshamalizika siku ya jana, na kama kuna Mtanzania ambaye ni mshabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans anatamani na au huwa anapenda kukaa jukwaa la VIP B, tafadhali sana, tafadhali sana hakikisha leo unanunua tiketi yako, kwa sababu VIP B pia na zenyewe zinakimbia kuelekea mwishoni. Hamasa ya wanayanga ni kubwa sana kwenye uhitaji wa hii mechi. Kwa hiyo kwa yule ambaye huwa anazoea kukaa VIP B, tuko live hapa kupitia Azam TV na vyombo mbalimbali vya habari. Tafadhali mwanachama mwenzangu, habari hii kufikie leo, isipite huo umeshanunua tiketi za VIP B. Nilikuwa naongea hapa na mhasibu ananiambia tiketi zimebakia kama 900 hivi za jukwaa la VIP B. Maana yako mwamko ulivyo, kama utachelewa huenda pia tiketi hizi zikawa zimeshamalizika. Tiketi nyingine ambazo tuko nazo ni VIPC ambazo ni shilingi 10,000. Tiketi za mwisho ambazo tumeunganisha mzunguko na machungwa ni shilingi 5,000. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba sana mashabiki wa Young Africans, pamoja na pongezi ambao nimewapa, lakini kilele cha hili jambo ni kupata full house Jumamosi pale Benjamin Mkapa.